Ndugu mkuu wa wilaya ya Temeke, wafadhili wetu SportPesa, ndugu Tarimba Abbas anagombea ubunge huyu. Nimesema tu maana nisije nikatafsiriwa kwamba nimemfanyia kampeni mahali pasipostahili, lakini kama itamsaidia kupata kura, wacha apate. Kiongozi mkuu wa TTL Ndugu Ghalib, kiongozi mkuu wa Taifa Gas saiba yangu Rostam Aziz, hao ndio watu muhimu hao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde, waheshimiwa wabunge mlioko, nimeona Mtimizi yupo, Wanayanga wenzangu, namshukuru sana Dr. Mshindo Msola kwa kunialika na kunishirikisha katika shughuli hii ambayo na mimi inanihusu. Nawapongezeni sana kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii, imefana sana. Kumbe mkiamua mnaweza. Sasa nawataka muamue ligi ijayo mpate ubingwa. Hakuna lisilowezekana. Mliweza miaka mingi iliyopita, katika miaka 3 hii umoja umewaporomoka, mnao uwezo wa kurudisha ubingwa. Nguvu ya umoja niliyoiona hapa leo, nyinyi mmeonyesha kumbe mnaweza kutokuwa baridi, lakini pongezi kubwa ni kwamba kuna maendeleo yanayoonekana katika klabu ya Yanga.
Pale Diamond Building tufanye mchango kwa ajili ya kupata fedha ya kuendesha shughuli za Yanga. Nilialikwa na kwa ukereketo wangu nikaja. Nawashukuru sana wale wote waliochangia, lakini watu wawili, ndugu yangu Rostam Aziz na Ghalib, ndio waliotuinua siku ile. Rostam tunafahamiana miaka mingi toka tukiwa vijana na sasa tunazeeka, na nilikuwa namfahamu kwamba yeye anaipenda timu ya Yanga, lakini nilifurahi sana alipopata ujasiri siku ile alipoulizwa na rais, wewe mpenzi wa timu gani? Hakumung'unya maneno, akasema mimi Yanga. Ghalib, watu walikuwa wananiambia Ghalib wanapenda Yanga, lakini nilikuwa sina uthibitisho. Tulipokuwa nakwenda kwenye ile fundraising, akanipigia simu akasema mimi nitawachangia milioni 200. Ndipo nikajua kwamba kumbe na Ghalib naye Yanga. Natoka wakati ule ndugu zetu wawili hawa ndio wametuondolea unyonge Yanga. Kama sio hawa ndugu zetu wawili hawa, nyinyi mchezaji maarufu kama ule wa Angola mngempataje? Wachezaji wale nyota kutoka Ghana mngewapataje? Na sisi tumezoea kuibiana humo humo tu. Ukienda bao, siku nyingine unakwenda Simba unaiba, safari hii na nyie mtaibiwa, na naamini baada ya muda mfupi na nyie mtaiba. Ndiyo maisha ya timu zetu hizi za Yanga na Simba. Ili la kuibiana wachezaji halikuanza na Morrison, limeanza enzi na enzi. Tena zamani ilikuwa wakati ule ni vituko. Kulikuwa na mchezaji zamani anaitwa Emmanuel Albert Bonge, alikuwa mchezaji wa Yanga. Wakati ule viwanja vyetu viko pale Jangwani. Emmanuel kaja kwenye mazoezi pale, anachukua mazoezi, akaondoka pale mbio kukimbilia viwanja vya Simba. Huyo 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 ndio kaondoka hivi, na Yanga wakajibu, tukawachukulia Gilbert Marinya mashine. Ndio maisha yenyewe hayo. Kwa haya wala yasiwasumbue akili. Wakichukua Morrison na nyie tafuteni wa kuchukua basi.
Lakini ninalosema kubwa kuliko yote, wekezeni katika kuendeleza vipaji vya watoto wadogo. Morrison kwao Ghana, yule mwingine Mwangola, mwingine katoka Kenya. Wekezeni kukuza vipaji. Tulipokuwa na kocha wa Romania Victor Stancescu aliwekeza kwenye timu ya watoto, ndipo patikana Juma Pondamali huyu, Sunday Manara, Godian Mapango, Adolf Richard na wenzao. Vijana wale walikuja kuwa wachezaji wa timu ya taifa, lakini wametokea kwenye timu ya watoto pale, na wakati ule hakuna kuhangaika. Sasa hii mtahangaika tu, mnagombania huyu, mnashtakiana mpaka FIFA, mnakwenda wapi, mnapoteza wakati wenu. Wekezeni kwenye vipaji, vipaji vya watoto. Hilo linaihusu Yanga, linaihusu Simba, linaihusu Azam, inahusu timu zetu zote, ili mfike mahali msihangaike nje kwenda kutafuta wachezaji kutoka nje. Hapa ndani tunao utajiri wa vipaji, tuwekeze kwenye kuviendeleza. Ili mpate mafanikio, mnahitaji kuwa na walimu wazuri, makocha wazuri. Mnatumia pesa kuleta makocha kutoka nje. Matumaini yangu ni kwamba mnafanya utafiti wa kutosha, sifa zao mnazitafiti vizuri, kulikoni kuchukua makocha ambao asitake kutaja jina, nitashtakiwa kwa kukashifu, lakini mnayaona mnapookoteza okoteza. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Viongozi lazima muwe na umoja, umoja na mshikamano miongoni mwa viongozi ndio vinavyoleta utulivu kwenye klabu.